Jana hii watu ya ODM wakileta upuzi ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus.
Mheshimiwa Gachagua, hata kama wewe umerogwa, hata kama wewe umelaaniwa, kiongozi Raila hawezi aga na huwezi enda kusaini hata condolence book. Hasira gani unayo hiyo? Hasira gani unayo hiyo kwa shujaa yetu Raila Amolo Odinga? Hata kama mmekosana na
Welcome back to our YouTube channel. Hope you are all doing amazing. As you all know, Kenyans around the country are still mourning the passing of a former party leader of ODM, who is Raila Odinga. Kenyans are also asking why Rigathi Gachagua never attended the burial of Raila Odinga, of which we saw some of the opposition leaders, including Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, and also Martha Karua attended the burial of Raila Odinga, except Rigathi Gachagua, who is a focal leader when it comes to opposition in this country. Now, on this video, we want to check some of the reasons why Rigathi Gachagua might have decided not to attend the burial of Raila Odinga. And one of the main reasons is his remarks during the Ukambani tour, whereby he had accompanied Kalonzo Musyoka. Yeah, and he responded to ODM, of which we saw ODM were blaming the opposition of wishing Raila Odinga bad luck, of which he said that him and Kalonzo, they are not a bacteria.
Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027. Harambee! Harambee!
Now, those remarks on him and Kalonzo not being a bacteria were not received well by ODM leaders and supporters. Now, this might have led to Rigathi Gachagua skipping this event, because if he had attended the event, he might have been booed whole, he might have been chased away, and that might be one reason why Rigathi Gachagua decided not to attend this event.
Na mimi naomba, mimi kama mtoto wa pasta, kwa heshima, usiwe na chuki mpaka kwa kifo. Aliyekuwa Mheshimiwa Baraza, na mimi naongea na uchungu sana, aliyekuwa Deputy President wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Gachagua, hata kama wewe umerogwa, hata kama wewe umelaaniwa, kiongozi Raila hawezi aga na huwezi enda kusaini hata condolence book. Hasira gani unayo hiyo? Hasira gani unayo hiyo kwa shujaa yetu Raila Amolo Odinga? Hata kama mmekosana na jirani, jirani akiaga, the most important thing you are supposed to do is to pay the last respect, heshima ya mwisho. Hata hukutuma huyo mkora wako Malala alikuwa anazunguka zunguka hapa Matungu, hata sign two visitors book. Shame on you, Gachagua. Shame on you. And we are watching.
Yeah, and many leaders never received Gachagua well when it comes to him not attending this state burial over Raila Odinga, of which many wished that Gachagua could have attended this burial. Now, we also have another reason why Rigathi Gachagua decided not to go to bury Raila Odinga, and that reason is ODM participation on his impeachment 2024, whereby Rigathi Gachagua was kicked out over the government as the deputy president. Remember that ODM MPs and senators participated in the impeachment of Rigathi Gachagua, and that might have influenced Rigathi Gachagua to not attend this burial.
Inanishinda hata kama unachukia mtu, unachukia mpaka mtu mwenye amelala. Unajua Gachagua kuna chuki zingine za ujinga, na ndio nasema hakuna siku Gachagua atapata kiti kama yenye alipata juzi ya deputy president. Gachagua ni mtu angeenda tu afike kwa mazishi ya mama, hata ile wakati ya state funeral, si angeenda hata usiku akondole Mama Ida. Gachagua ni mchawi. Gachagua ndio mganga. Sasa hii hata Wakikuyu wenye walikuwa wanasema ati Raila ni mganga sijui nini nini, pigo na nini pengo yenye imepata Wakenya saa hii, hata ukue unasema Raila alikuwa mganga, sasa saa hii hata wewe ubaki ukue mganga. Gachagua ulifanya kitu mbaya, ulikuwa unafaa usimame na sisi kama jamii yetu, na ungefaa usimame na jamii ya Raila. Wewe unajifanya tu wewe ni true man, wewe unajifanya unapenda Kenya. Hakuna Kenya unapenda, unajipenda. Kama ungekuwa unapenda Kenya, pale ungeonyesha uzalendo. Hakuna mtu angekugusa wakati unaenda kuview body. Kwani unapigwa wewe ni mkate.
Now, we also have another reason why Rigathi Gachagua might have decided to skip the state burial of Raila Odinga. Remember that this burial was being organized by President William Ruto's government. And remember that this is the same government that supported his impeachment. So, William Ruto being part of this burial might have contributed to Rigathi Gachagua assuming to skip the burial of Raila Odinga. But leaders of opposition and also supporters of opposition were highly hurt by this death of Raila Odinga, and many were anticipating to see Rigathi Gachagua participating in this burial of former Prime Minister Raila Odinga. Also, Kenyans have widely shared a video of Raila Odinga attending the burial of Nderitu Gachagua, who is a brother to Rigathi Gachagua, and they have wondered why Rigathi Gachagua never decided to attend the state burial of Raila Odinga, or just even visiting the home of Raila Odinga. Anyway, guys, I don't know what's your take on Rigathi Gachagua skipping the burial of Raila Odinga. Anyway, guys, thank you for watching. Make sure that you subscribe to our channel so that we can keep on growing together as a community. See you in the next video. Bye bye. I am out.